Naitwa Patrick Malando Lugisi, Chief External Auditor au mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Shinyanga. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi mkoa wa Shinyanga iko katika barabara kuu ya Mwanza Nzega. Kazi za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi mkoa wa Shinyanga ni kukagua ofisi za serikali, mapato na matumizi yake, na ofisi inazozikagua inakagua halmashauri sita ambazo ni halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, halmashauri ya manispaa ya Kahama, halmashauri ya wilaya ya Msalala, halmashauri ya wilaya ya Ushetu, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga na halmashauri ya wilaya Kishapu. Ushirikiano wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na wananchi ni mzuri kwa sababu wakati tunafanya kazi za ukaguzi hasa kwenye miradi ya ngazi za chini au vijijini, mara nyingi huwa tunawashirikisha wananchi kwa kuwauliza juu ya miradi inayotekelezwa, kwa sababu wananchi ndio wanakuwa karibu na hiyo miradi kwa kila mara au siku kwa siku. Na pia huwa tunawauliza kama, kwa sababu kuna miradi mingine unakuta inachangiwa na nguvu za jamii, nguvu za wananchi. Kwa hiyo huwa tunawashirikisha kuwauliza, je, hii miradi inahusisha nguvu za wananchi, ili kufahamu thamani ya mradi kwa ujumla, au ili kupata taarifa ambazo unaweza kukuta hatukuzipata katika makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo hii inatuwezesha kupata hizo taarifa na kuandika taarifa ambayo inahusisha jamii pamoja na taarifa ambazo tumezipata level ya halmashauri au ngazi ya halmashauri. Taarifa ya ukaguzi huu inapokelewa vizuri na wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Hii inadhihirika hasa wakati wanapohojiwa na vyombo vya habari, kwa sababu taarifa inapotoka vyombo vya habari huwa vinazunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta maoni ya wananchi, na wananchi wanapotoa maoni yao huwa wanaonyesha kukubali na kazi iliyofanywa na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ambayo inawasilishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa rais na ofisi ya Bunge. Kingine kinachodhihirisha hasa wakati wanajadiliana labda kwenye mitandao, utaona maoni ya wananchi. Maoni ya wananchi mara nyingi huwa yanaipongeza Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kasoro inazoziibua, na mara nyingi huwa wanasisitiza serikali izifanyie kazi ili kupunguza hizo kasoro, kwa maana wahusika kuchukuliwa hatua.
Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi katika mkoa wa Shinyanga imekuwa na manufaa. Imekuwa na manufaa kwa sababu kwanza inaleta assurance kwa wakaguliwa, kuonesha namna ambavyo shughuli zao zina operate na kupata imani katika hati zilizopatikana kwamba miradi yao, shughuli za maendeleo zikienda vizuri na makusanyo yao yakiboreshwa, na changamoto ambazo zipo katika halmashauri, wananchi wa Shinyanga wanaweza kuzifahamu kwa kupitia ripoti za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Wananchi wa Shinyanga wanapaswa kuwa na imani na ofisi hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa kuwa sisi tunapitia taarifa kwa undani kwa kupitia nyaraka na kwenda kuona miradi inayotekelezwa katika halmashauri zao na kuitolea ripoti.
Kwa majina naitwa Shadrack Magwesela, mkazi wa Tambukareli, manispaa ya Shinyanga mjini. Ninapoizungumzia ofisi ya CAG, yaani mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, baada ya kufanya shughuli zake zote za kiserikali na kukagua miradi ya kiserikali, kwa mfano kwa sasa hivi kuna mradi kama wa reli ya mwendokasi na miradi mingine mikubwa ya kiserikali. Kwa sisi wananchi tunaweza kuwa tunaumia kwa sababu baadhi ya watumishi wa serikali kutokuwa waaminifu kwenye hesabu zao za kila siku kwa jinsi wanavyozifanya. Lakini hata kwa sisi wananchi vile tunabeba mzigo ambao unakuwa sio wa kwetu, wa kihasara. Ninachowashauri wananchi tu ni kuzifahamu hizo ofisi na kutambua zinafanya kazi gani, badala ya kuona yale majengo yako mkoani wanaona kama jengo lakini haijui inafanya kazi gani. Ni muhimu sana kwa mwananchi wa kawaida kama mimi kuzifahamu hizi ofisi zinafanya kazi gani, ndipo wanaweza kuona umuhimu wa ofisi hii kwenye ukaguzi wa hesabu ya serikali.